Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare.
Na injili haina kupindapinda. Injili inanyooka, inakukuta pale ulipo, ili hatimaye ikikugusa uchukue hatua ya kutengeneza, maana usipotengeneza kuna moto wa milele. Mungu atusaidie sana. Akaenda kwa Yesu, anamuuliza, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini unaniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Kama unataka kwenda huko, zishike amri. Akamuuliza, zipi? Maana dhambi ndio imekuwa ongezeka tu. Hebu ni zipi hizo? Ni hizo unazojua ama ni nyingine? Kuna ndio ziongezeko. Yesu akazitaa. Kahesabu. Usiue, usizini, usiibe, simshuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi. Ambanizo tangu kivoko huko ni hizi zote za hatinizo. Mimi sina wasiwasi kwenye hilo. Hizo nimezishika, niko sawa sawa. Tangu nikiwa Sunday school huko nimezishika. Oh, nimeingia kipaimara huko nimezishika. Kama ni hizo, mheshimiwa, niko vizuri hapo. Niko vizuri. Kumbe hakuna mpya. Nizi. Niko vizuri hapa. Niko vizuri. Kamuuza ushe ziaze kuna ateiye kuti. Yesu ate ya mwizangu akamuuza. Kuna ndugu ya kuoshwa. Kuna jambo lingine. Akamuuliza Yesu. Asema nimepungukiwa na nini tena? Nzie ushe. Zizi zoko mgeza kutia hata na hata na mwizangu amtia nizo. Umepungukiwa na katahe uviena navyo. Kawape maskini kisha unifuate. Amba usha uzatohe moyo. Uzadohe mbuya ushe. Hapo umeshika mahali. Alipotafakari asema hapana. Inombe na kuvyeka. Hatoka, hatoka, hatoka. Mheshimiwa, ka ikawe diminaita. Biblia inasema akaondoka kwa huzuni. Kwenye hizi amri zilizotajwa hapa, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usiheshimu, minga hana yako akoa. Kuna ya kwako hapa iliyoko chini ya carpet shuheti iona. Nyakamera za mbinguni zatenda iwandu kwangu. Zaona zawea. Ushe wawe waniwe mwenye. Akuwea iwe hitadu. Hitadu myaukishe uya. Wachizinga. Wachizinga. Tengeneza mambo yako. Acha kushupaza shingo. Maisha haya yenyewe ni mafupi. Maisha haya ni mafupi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya bibi yetu amepiga 83 hapo, ukipiga hesabu hapo vizuri. 83 hapo. Kwa hiyo amepata bonus. Na wewe bonus utaipata. Kwa hizo si hizo hiyo vita hivyo. Chokizo na ukaomboke kwa hiyo. Hangi. Ni sita hiya. Hangi. Hangi. Giza halimwachi mtu salama. Giza. Giza siku zote halifanyi mambo mazuri. Waumia oshe umie mwikiza. Nawe nakuti ukakwechukiza soketana. Ondoka kwenye hilo giza. Wawewa. Na mimi nawewa. Ukishungia na washungiwa. Ndio hivyo hivyo. Tunaenda hivyo. Sija ukasema niko salama. Ukishungia wewe kuti waja naye uko. Wawewa nawe. Nachunguliwa na wewe. Tengeneza mambo yako ili ukamwone Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Tengeneza ukamwone Mungu aliye hai. Acha kuwa kama tajiri huyu. Acha kushupaza shingo mpendwa. Tengeneza maisha yako. Tunasema kila wakati. Inawezekana watumishi mnaona kwamba onga, hambu onga ndima. Tionga ndima. Na ukaji na ukonge uko vipi? Kama tunasema kazi utasema huko. Ndio utakumbuka Sheikh Mkaya aliniambia kule.
Tamti mzee iminaonga nabi ndasashigaze dusapindye tenyoka kabisa waiva wateshupaza shingo iminika yahe yatuwachizipa huko nkwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotamani mpendwa, tengeneze maisha yako. Tengeneza huo ubabe, ubabe acha. Nyingane utajiri wako nkumbizi. Umtu wa nkumbizi ne utajiri wako. Ukishagombana wewe huona mwiye. Gombana umya nkumbizi nyao haisa. Nguvu nyao haisa. Akiza wewe na nguvu zako koyo. Titaimba hayupo hayupo. Na nguvu zako. Kuna wenye nguvu walikuwepo kina Farao wako wapi leo? Na kibui chawe, hebu hemgo shingwa itangwa, kifa. Kwisha. Kibui pe. Shene kibui chako nchi. Kibui chako nchi. Utatamba muani, kuna watu wanalingia dhambi kwenye mji. Amba, kuja nzabina kuja koshe kuja. Kuja. Pe uja woja hata zikadu haja mia. Sabinda nzate ya kiachia haja. Una uchakifanya nacho. Chaiza. Chaiza inakuja. Unajifanya ule mtoto wa fulani yule. Ni mimi ndio umemuua, jambie jamio. Unajivunia na uchawi wako, unajiona wewe kwenye dunia hii haipo. Yayo maveneze ya kui ya kugede.